Wanafunzi nadhani kwa tafsiri kwamba ni utaratibu au mfumo ambao umewekwa kwa ajili ya mtu kupata maarifa na ujuzi fulani juu ya eneo husika, iwe ni ya mambo ya mwilini au mambo ya rohoni. Lazima upate maarifa na ujuzi, ni vitu vitofauti, maarifa na ujuzi juu ya eneo husika. Sasa maarifa ni chombo cha kufikisha taarifa, na wakati mafunzo ni njia ya kuambukiza ujuzi. Nimekwambia hivi, wanafunzi ni mfumo au ni utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya mtu kupata mafunzo na maarifa juu ya eneo fulani. Mtu anaenda kusoma udaktari, atasoma masomo yanayohusiana na udaktari na ataenda kufanya mazoezi ya udaktari. Mtu anataka kujikita vizuri kwenye sanaa, ataenda kusoma, kuna degree za sanaa, ataenda kusoma. Mtu atataka kuwa mwalimu, mafunzo yake anaenda kusoma ualimu na anapata na mafunzo ya ualimu. Huo ni wanafunzi. Sasa maarifa ni chombo cha kufikisha taarifa, na wakati mafunzo ni njia ya kuambukiza ujuzi, ila maarifa ni chombo cha kuwasilisha taarifa. Kwa tofauti yake ni nini? Ni kwamba mafunzo yanatoa elimu ambayo ni practical, ambayo inaweza ikawa applied, practical and applicable knowledge. Tofauti ya maarifa na mafunzo. Mafunzo yanakutengeneza mazingira na mfumo ambao yale maarifa uliyoyapata uweze kuweka kwenye matendo, ukayaapply ili yakuzalishie matunda. Ndio maana mtu anaenda kusoma udaktari, anasoma miaka 5, anapata taarifa. Wakati huo huo kwenye ile miaka 5 kuna miaka ikifika anaanza kuwa na rotation, wanaenda maodini. Kule odini ni kupata mafunzo, na akimaliza anaenda mwaka mmoja, mwaka wa sita wa internship, mwaka mzima anajifunza kwa njia ya vitendo. Ili nini? Ili kumwezesha, kumpa uwezo na kumtengenezea mazingira ya kuchukua yale maarifa aliyosoma darasani aweze kuyaweka kwenye matendo. Kwa hiyo maarifa binafsi hana uwezo wa kuchukua mahali pa mafunzo. Maarifa ambayo umesoma, unaweza kusoma vitabu, unaweza kusoma Biblia mwanzo hadi mwisho, kila mwaka ukamaliza kitabu, ila ukikosa eneo la mafunzo, sababu maarifa hayana uwezo wa kuchukua nafasi kwamba usome tu afu no. Hata akatoka mtu chuo ana first class au hata na A zote, mpe kazi, hajui kitu. Alafu kuna mtu pale, yeye pengine hata hajaenda shule, ila amekaa pale miaka na miaka, ile eneo amelimaster, anajua kila kitu. Kwa yeye amekuwa trained, amepata training, amepata mafunzo kwa njia ya vitendo, kiasi kwamba anajua vitu kuliko mtu ambaye amesoma darasani akapata maarifa, kwa sababu maarifa hayana uwezo wa kuchukua sehemu ya mafunzo. Unapoona mtu yoyote ni mtaalamu kwenye eneo fulani, ni bingwa kwenye eneo fulani, ni mtabe kwenye eneo fulani, ana ubora kwenye eneo fulani, ameupata kwa njia ya vitendo. Mtu yoyote ambaye anataka ajijenge mwenyewe, asimame mwenyewe, ajiimarishe mwenyewe, huo na uhakika ataanguka mwenyewe. Mtu yoyote tafuta duniani ambaye anasema mimi nataka nijijenge mwenyewe, nisimame mwenyewe, nijiimarishe mwenyewe, huyo mtu ataanguka mwenyewe. Mungu alivyoweka utaratibu ni kwamba aliweka utaratibu kwa namna ambavyo maarifa na ujuzi unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye atajipatia maarifa mwenyewe na ujuzi mwenyewe. Ndio maana Biblia ikasema hivi, mtu ajizaniaye kuwa amesimama, angalia asianguke. Na akasema mtu ajizaniaye kwamba anajua mambo, huyo hajui kitu. Kwani kwa sababu Mungu aliweka utaratibu ni kwamba maarifa na ujuzi, ameweka utaratibu kwamba unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hakuna mtu ambaye atapata maarifa kutoka kwa Mungu moja kwa moja au ujuzi wa Mungu moja kwa moja. Mungu atakusemesha kitu, ila pia atakudirect. Kuna mambo ambayo atadirect kwa watu. Ndio maana Kornelio pamoja na kuomba kwake kote na kutoa sadaka daima, Mungu aliona huyu jamaa huyu haambatani na watu wengine, hawasikilizi wengine, hatafuti watu wengine. Akamwambia, sikiliza wewe, utaomba mpaka utachoka, chukua watu, tuma. Kuna mtu mmoja yupo kwenye mji ule unaitwa Yafa, kwenye nyumba moja ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, ana mgeni mmoja anaitwa Simoni Petro. Watume watu wawili waende kwake, wamwambie kwamba aje, kuna mambo anayopaswa kukuambia wewe. Unadhani Mungu alishindwa kumwambia direct? Hakushindwa. Kama alikuja akampa taarifa, akamwambia anatuma watu. Maana nini? Kuna mambo ambayo Mungu amedeposit ndani ya watu, utayapata kwa watu ukijitenga. Umejitenga na yale mambo, umejitenga na yale maarifa, umejitenga na ule ujuzi, ukiambatana nao unapata. Ndio maana Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Kwa anajua kabisa kwamba kuna mambo ambayo nimeweka ndani ya watu, kuyapata ni kwa watu wengine. Ndio maana kiongozi yoyote kama hana mtu ambaye amemrithisha ule uongozi, uongozi wake umeshafeli, hata kama unaonekana huku juu ni mkubwa kiasi gani. Mtu yoyote kwenye jambo lolote, uwe ni mfanyabiashara, kwenye biashara yako ukishindwa kumrithisha mtu mwingine umefeli. Uwe una taaluma fulani, kwenye taaluma yako umeshindwa kumrithisha mtu mwingine umefeli. Uwe una ujuzi fulani, una ujuzi ukishindwa kumrithisha mtu mwingine umefeli. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, alimwambia Petro, njoo nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
Kwa Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, ila kuna waliokubali kumfuata na wakakubali kufanyika kuwa wavuvi. Kwa alikuwa anaambukiza kwamba ili nikiondoka utumishi wangu usiishe, ili nikiondoka huduma yangu na Yesu. Sio unaondoka na huduma yako imeondoka. Unakufa na biashara yako inafia hapo hapo. Unaondoka na taaluma yako imeishia hapo hapo. Unaondoka na mradi wako umeishia hapo hapo. Unaondoka na utumishi wako umeishia hapo hapo. Unaona unakuwa umefeli. Hata kama ulifanikiwa sana ile unakuwa umefeli. Ndio maana Yesu akawatafuta mitume wake, akawavuta karibu, na alivyowavuta karibu akawafundisha yale kwa njia ya maarifa na kwa njia ya vitendo. Maana alikuwa anawaambia, then anawapeleka mahali, anafanya kitu wanaona. Anaenda mlimani pamoja nao, anaomba. Akirudi mara anaambia, amkeni, ombeni. Mathayo sura ya 26. Anaenda mara tatu, anarudi anaambia, amkeni, ombeni. Roho ila mwili ni dhaifu. Amkeni, ombeni. Kwani kwa sababu alikuwa anawafundisha pia kwa vitendo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20, sura ya 3 walifanya muujiza wa kumponya yule kiwete aliyekuwa kwenye mlango unaitwa Mzuri, ile lango la hekalu, akiomba msaada. Petro na Yohana walipomponya wakakamatwa, wakapigwa mijeledi, wakakatazwa msihubiri tena kwa jina la Yesu wala kwa nguvu za Yesu. Na walivyokuja pale wakaulizwa, wakaambiwa kwamba hatuwezi kuacha kuhubiri kwa jina hili, tutafanya yale tuliyoyasikia na kuyaona. Na waraka wa Yohana anasema kwamba yale tuliyoyasikia kwa masikio yetu, tukayaona kwa macho yetu, tukayapapasa kwa mikono yetu, mambo ya habari ya neno la uzima. Kwa maana Yohana anasema sisi tunachokifanya ni mambo tuliyoyasikia kwa masikio, tukayaona kwa macho na mikono yetu ikapapasa. Maana tulifundishwa tukasikiliza, then tukapelekwa kwenye mazoezi, tukafanya training practical, yale tuliyoyasikia tukaya practice. Ndio maana Yesu anasemaje? Aliwatuma mitume wawili wawili, akawapa na mafuta, akawaambia kapozeni wagonjwa, ingieni kwenye nyumba mbalimbali. Kwani ameshakaa nao miaka, anawafundisha kwa njia ya kusema nao na kwa njia ya wao kumuona. Ila alipotaka kuondoka akasema, nikiondoka sijawatest, nikajua wamepungua wapi, nikarekebisha mapungufu yao, sitawaacha wakiwa vizuri, nikiondoka wakitishwa watakata tamaa. Akawatuma wawili wawili, mitume 12, baadaye akawatuma 70, akawatuma waende. Waliporudi akawauliza, nilivyowatuma nilipungukiwa na kitu? Petro akasema hatukupungukiwa na kitu chochote. Akajua hawa wameiva. Mara ya kwanza aliwatuma wakaenda. Mara ya pili alipowatuma akaongeza sharti, mkitoka msimsalimie mtu njiani, usichukue fimbo mbili, usichukue mikoba miwili, wala usichukue kanzu mbili. Alikuwa anawafundisha kujitegemea, kwa sababu hiyo kwamba ukiingia kwenye utumishi, ukiingia kwenye kazi, ningekupa assignment, jicho lako lisiangalie mtu, usiangalie msaada kutokea pengine. Ndio maana usichukue nguo mbili, usichukue kanzu mbili, usichukue fimbo mbili, usichukue mkoba. Maana usibebe chochote. Nenda wewe kama wewe bila chochote mkononi mwako, na usimsalimie mtu njiani. Maana usiseme na mtu juu ya habari ya mambo yako. Nenda, mimi nitawajibika asilimia 100. Alikuwa anawatrain kwamba nikiondoka hapa, hata mkikosa kila kitu, mimi niwe kila kitu kwenu. Na walivyorudi akauliza, nilivyowatuma bila kitu, mlipungukiwa na chochote? Akasema hatukupungukiwa. Ili nini? Ili kuwatengenezea msuri kwamba hata nikiondoka mtaweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna swala la kufundishwa kwa maneno na kuna swala la kufundishwa kwa vitendo. Ubora wa chochote ambacho tunataka kuwa umefichwa kwenye vitendo. Hakuna maana kuwa na mtu mwenye PhD, kuwa na mtu mwenye degree 7, degree 5, ila uwezo wa kumanifest mwilini hana. Haijalishi una maarifa kiasi gani ndani yako, ila vitendo ndivyo vitakavyodhihirisha yale unayoyafahamu. Na haijalishi umefundishwa kiasi gani, usipoweka kwenye vitendo na umepoteza. Kwa nini? Kwa sababu matendo ndio yanayojenga ubora, mazoezi ndio yanayojenga ubora. Ubora wa mtu kwenye eneo fulani umefichwa ndani ya mazoezi yake. Ukitaka kuwa bora kwenye eneo lolote, jipe mazoezi ya kutosha kwenye hilo eneo. Ndio maana shuleni ukitaka kuwa concord kwenye eneo fulani, wakati nasoma nilijitamkia kichwani kwamba nataka nijitengeneze mazingira ambayo kwenye eneo la biology kitu niwe nimekisoma, niwe sijakisoma, nisiwe na uwezo wa kushindwa swali. Hata uje usingizini nipe swali lolote, nilikuwa na uwezo wa kujibu. Ila ilikuwa haipiti siku sijasoma biology. Vile vitabu vikubwa vikubwa vile, naona BOS na BS. Kuna kipindi niliamwaga na nikasema kwamba nataka kwenye eneo la geography swali lolote linalokuja kwa njia yoyote nisilishindwe. Ilifika mahali shuleni umeme ukikatika, watu wanakuja kitandani, Tutuba, tufundishe kitu fulani. Naambia nipeni topic, tufundishe geography, naambia nipeni topic. Nipa topic. Hata gizani naweza nikaongea kila kitu. Kwa nini? Sababu nilikusudia, alafu nikaamua. Ndio maana mpaka leo nina miaka zaidi ya mingapi? Nadhani karibia zaidi ya 20. Sijasoma biology, ila hata ukiniuliza swali sishindwi. Sababu nilikusudia kwamba hamna itakalonitoa. Kwa sababu gani? Sababu niliamua. Na nilikuwa najipa training wapi? Niona nikimaliza kusoma natafuta mtu wa kumfundisha. Naambia njoo tusome. Nawaelezea. Ili nini? Sababu nikifundisha kinakaa mara mbili. Sasa sikiliza, kwani sababu ubora wa mtu yoyote kwenye eneo lolote umefika kwenye mazoezi. Nenda kwa watu wa bondia, nenda kwa watu wa mpira. Unasikia sijui Messi, Ronaldo. Ukiangalia namna wanavyofanya training zao ni tofauti na wengine. Sikiliza, tunaweza Kafundisha maombi mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mwaka 1870 mpaka mwaka 2500, ukaishi miaka 900 kama wakina Nuhu, na bado kwenye eneo la maombi usiwe na huo uwezo. Tunaweza tukaongea habari ya neno, tukafundisha mambo ya neno miaka 700 umo tu, na bado lisikufaidie kitu, kwa sababu kama hauna mazoezi binafsi, kama haujibidishi kibinafsi, haujitumi kibinafsi, my friend, hautapiga hatua. Ubora kwenye eneo lolote ni matokeo ya mazoezi ya mtu binafsi. Imagine kama Yesu mwenyewe aliona kwamba wanafunzi wake hawatapiga hatua yoyote mpaka kwanza wamefanyishwa mazoezi, wamefundishwa kwanza, then wakapelekwa kazini kufanya. Wewe ni nani ambaye unadhani kwamba utayaweza mambo bila kufundishwa kwanza? Kuna kufundishwa darasani, alafu kuna kufundishwa kwa vitendo. Ndio maana tuna kipindi cha neno, then tuna kipindi cha practical. Tunapiga maombi hapa. Tuna risala kwanza la maombi saa 2 hadi saa 3. Ibada yetu inaanza saa 3. Ile tuweke saa 2 makusudi. Ile ya saa 2 hadi saa 3 ni lisali moja la maombi. Ili nini? Mtu anapompa Yesu maisha yake. Anajua mimi wakati nimeokoka sikuwa najua kuomba. Sikuwa najua. Nilikuwa nikiingia kuomba dakika 5 naziona nyingi mno. Dakika 2 zinanitosha, ishamaliza kila kitu. Ishapiga summary inanitosha kabisa. Muda uliobaki nasinzia tu. Sikiliza, haijalishi umesoma vitu kiasi gani, lakini maarifa bila kupata eneo la mazoezi, ubora wa mtu umefichwa ndani ya mazoezi yake. Ubora wako uko ndani ya wewe kufanyia mambo mazoezi. Yale unayofundishwa, yale unayohubiriwa, yale unayoyasoma yamefichwa ndani ya mazoezi. Mtu anawaza, mimi labda mimi na kipaji cha kuchekesha, mimi na kipaji nataka niwe mchekeshaji. Unasubiri siku ambapo nguvu za Mungu zikushukie, Roho wa Mungu atangaze, wewe ndiwe mwanangu niliyekuleta kwa ajili ya kuchekesha watu, sasa ingia kuwachekeshe. Haitatokea mpaka siku nakufa. Mungu akishaweka ndani yako, ni swala la kwako kuanza kunoa, kuweka kwenye mazoezi. Makusanyiko kama haya unajitokeza tu, unachekesha, hata kama watu hawacheki, utakuja kuchekesha mbele kwa mbele.